Bwana, hii ni Supa TV. Sasa tumetua katika jiji la Mwanza na hapa ni chuo kikuu cha Sauti ambacho kipo Malimbe, ni kilomita chache tu kutoka mjini mpaka kuja hapa. Hapa tumekuja kuzungumza na wachambuzi wa soka, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Dar Young Africans kuelekea mechi kubwa, mechi ya hatua ya robo finali michuano ya kimataifa kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United. Tunakwenda kupata uchambuzi uliotukuka na uchambuzi yakinifu kwa wachambuzi ambao wako hapa katika hichi chuo cha Sauti, lakini pia vile vile tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Dar Young Africans hapa hapa. Yani chuo kuna wachambuzi, lakini pia chuo kuna mashabiki. Yes, karibu na ujambo mtazamaji wa Supa TV. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera ni mwenzangu Mkapa. Karibu shabiki, tuizungumze Young Africans. Karibu mchambuzi, tuweze kujua uchambuzi uliotukuka klabu ya Young Africans. Hapa nipo jijini Mwanza na ni Malimbe, chuo cha Sauti, chuo kikubwa ambacho kina sifa kedekede, na niko na mchambuzi Bwana Isa Suleiman. Tumekuja kuzungumza mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United ambao utaanzia kupigwa kule mjini Nigeria. Je, ni Young Africans kuweza kuibuka na ushindi kwenda hatua ya nusu fainali ama kutokea chochote kitu? Nipo na ndugu yangu kama nilivyokuambia Bwana Isa Suleiman, na mimi ni Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera ni mwenzangu Bwana Mkapa. Bwana ndugu yangu, kwanza tungekufahamu kwa majina, maana mimi nimesema Bwana Isa Suleiman, pengine kuna watu hawajui huyu Bwana Isa Suleiman ni yupi. Tuanze kwa majina ndugu yangu.
Bana, mimi naitwa Isa Suleiman, nasoma uandishi wa habari kwa maana ya mass communication, mawasiliano ya umma tunasema hivyo, lakini wengi zaidi wanafahamu kwa uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha hapa Mwanza, na niko mwaka wa tatu, kwa maana mwaka huu ndio mwaka wangu wa mwisho.
Yes, pengine sasa mwaka wa mwisho na mambo ya habari, kipi kikubwa sana ambacho unakiacha hapa chuo?
Hapa chuoni bana, kikubwa zaidi ni namna ambavyo watu wananifahamu sana kwenye masuala mazima ya utangazaji wa mpira. Tukiwa na mashindano mbalimbali hapa chuoni kwetu, mimi ndo nakuwa mtangazaji kwa maana ya kwamba kiwanjani kwenyewe nakuwa natangaza, lakini pia redioni tuna redio yetu Radio Sauti FM, ni mkuu wa dawati la michezo pia.
Ndio.
Kwa hiyo watu wananifahamu hivyo, na bila shaka inshallah Mungu akipenda nitakuwa nimeacha alama pale nitakapoondoka.
Umesema bwana, mimi nilikuwa najua tu ni mchambuzi, kumbe na soka pia unalitangaza.
Vizuri sana.
Pengine sasa hapa tunazungumza mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United. Bwana, kidogo kwenye kutangaza huko sisi tunapataka utupe hata intro tu ya kutangaza, kwa maana ya kwamba pengine mtazamaji wa Supa TV anataka ajue Bwana Isa Suleiman licha tu ya kuchambua anaujua na kutangaza. Bwana, huyo ni Bwana Isa Suleiman, licha tu ya kuanza masuala ya uchambuzi, lakini akiutangaza pia anaujua vizuri. Bwana, tunafahamu kuwa utakuwa ni mchezo wa kisasi kama ulivyozungumza hapo awali. Ni mchezo ambao Young Africans alishakutana na Rivers United. Pengine kwa rekodi hiyo kuelekea kwenye mchezo huu, kama mchambuzi unaona kabisa kuna njia ambayo Young Africans anaweza kaitumia kufanikiwa dhidi ya Rivers, kwa sababu tunaamini Rivers hawa waliokutana na Young Africans kipindi kile sio hawa ambao wapo. Kuna wachezaji takriban watano kwenye kikosi cha Rivers United waliokutana na Young Africans msimu ule. Leo wanaanzia benchi. Pengine kiuchambuzi Young Africans wataenda kupitia changamoto gani?
Yeah, kwa timu zote mbili licha ya kwamba Yanga Rivers tunasema wachezaji wengi wameongezeka, lakini pia wamekuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini uitizame pia Yanga nayo imekuwa na ubora wa hali ya juu. Ukikichukua ile first 11 ambayo ilianza msimu uliopita wakati timu hizi zinakutana, utaona kuna mabadiliko makubwa sana na values ama quality ya wachezaji wao kwa sasa imekuwa kubwa zaidi. Lakini nimeona mara baada ya Yanga kupewa Rivers ni kama vile wamefurahia sana wakiona ni timu ya kawaida. Ukweli ni kwamba Rivers si timu ndogo kiasi hiko, na si kwamba hawajiwezi, nao wako vizuri, wanafanya vizuri. Ukiiangalia timu hii kwenye hatua ile ya makundi wamefanya vizuri, wamemfunga ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. ASEC Mimosas tunawafahamu wote, ndio timu ambayo wametoka Stephane Aziz Ki, wametoka kina Claude Singone, wametoka kina Karim Konate pale, ASEC Mimosas hiyo, na ilicheza na Simba pia msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, na wana uzoefu mkubwa pia. Wameifunga pale wakiwa nyumbani Nigeria, wamefunga mabao 3-0, lakini ugenini wameifunga bao 1-0. Lakini timu hii imemfunga Wydad Casablanca ya Morocco, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mabao 2-1 wakiwa kwenye uwanja ule wa nyumbani, kwa sababu hii Rivers ilianzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga wakatolewa na El Hilal. Rivers na wao walianzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo waliifunga bao 2-1 licha ya kwamba mchezo wa marudiano walifunga mabao 6-0 wakiwa kule Morocco. Kwa hiyo ni timu nzuri na iko kwenye kiwango kizuri kwa siku za karibuni, inafanya vizuri. Kwa hiyo kupangiwa na Yanga Kwangu mimi kwanza naweza nikasema nafasi ya Yanga bado ipo kutokana na ubora wa Yanga ambao wako nao kwa siku za karibuni, lakini pia level ya Rivers United nao si wazoefu kwenye hii michuano, kwenye hatua hizi za robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali. Rivers nao wanabakia kuwa underdog, si wakubwa kama ambavyo zipo timu nyingine. Kwa hiyo nasema ni kipimo sahihi kwa klabu ya Yanga, na kama watatulia, watachanga karata zao vizuri, nafikiri wana nafasi na nafasi inaonekana kwa klabu ya Yanga ya kuweza kusonga mbele.
Lakini hawa Rivers United katika uwanja wao wa nyumbani hakuna mechi ambayo wameshawahi kupoteza, iwe ya kawaida ama iwe ya kirafiki. Pengine wanapata shida viwanja vya ugenini. Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda kushinda uwanja wa ugenini dhidi ya Rivers United?
Ya, kwenye uwanja wa ugenini kwa namna ambavyo nimeangalia Rivers, lakini pia nikiangalia klabu ya Yanga, ukweli mchungu, ama tuachane na kuzungumza tuzungumze kisoka zaidi, ni ngumu sana kwa Yanga kupata ushindi watakapokuwa uwanja wa ugenini. Lakini kikubwa ambacho wanahitaji kwenda kukifanya klabu ya Yanga kwenye mchezo wa ugenini ni kwenda kuhakikisha awaruhusu mabao mengi, na kama itawezekana basi wasifungwe bao ama wasiruhusu mabao mengi, ikiwezekana wakapate sare ama kama imezidi sana 1-0 au 2-1, iishie hivyo. Kama watafanikiwa kufanya hivyo, nafikiri watakapokuja katika uwanja wa nyumbani watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kupata ushindi kuanzia mabao 2-0 na kuweza kusonga mbele. Lakini nafasi ya Yanga kwenda kushinda kwenye uwanja wa ugenini bado ni ngumu kwa wao, kwa sababu hata hatua ya makundi tukiangalia walishindwa kupata matokeo mbele ya Rio Bamako. Bamako nao si wazoefu sana, lakini pia si timu kubwa sana kwenye michuano hii, lakini Yanga walishindwa kupata matokeo. Walienda walimfunga TP Mazembe. TP Mazembe ambaye kwa sasa hivi yuko na hali ambayo yuko nayo tunaifahamu, amemaliza akiwa na alama 3 kwenye kundi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo, Yanga anatakiwa kwenda na tahadhari hasa kwenye mchezo wa ugenini, aende na tahadhari kubwa, asiruhusu mabao mengi, na kama ikiwezekana apate sare. Lakini kama itatokea kupata ushindi, hilo ni swala jingine, kwa sababu mpira nao unadunda na chochote kinaweza kikatokea. Na Yanga tunawafahamu kwamba kwa sasa wako vizuri, wana mwalimu mzuri, technical bench liko vizuri, lakini wachezaji pia wako vizuri. Lakini nafikiri kupata matokeo ya ushindi watakapokuwa uwanja wa ugenini kidogo ni swala gumu.
Pengine sasa Young Africans katoka kupoteza mchezo dhidi ya mtani wake mwekundu wa Msimbazi Simba, na tunaona leo timu inasafiri jioni kuelekea Niger moja kwa moja. Sasa matokeo haya ambayo Young Africans yameyapata kwenye dabi, pengine anakwenda kwenye mchezo wa ugenini, hii haitakuwa hasara zaidi ikapelekea kwamba mifumo ambayo pengine Nasruddin Nabi anataka aitumie ama wachezaji ambao anataka yeye awatumie akawaacha?
Hapana, ukizingatia kwanza ulikuwa mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi si kwamba anaishinda ndo anakuwa bora. No, haiwi hivyo. Lakini namna ambavyo wewe unajiandaa kuelekea kwenye dabi ndio inakuwa nafasi ya wewe kuweza kushinda. Lakini tukija kuangalia kwenye swala zima la matokeo ambayo wameyapata, kwa namna fulani yatawaathiri wachezaji kwamba tumetoka kupoteza dhidi ya Simba, lakini pia inaweza ikawa faida kwao kwa sababu watakuwa na tahadhari zaidi kuelekea kwenye mchezo huu, wakihitaji na wao kurudisha kitu kwa mashabiki wao. Kwa hiyo kupoteza kwa mchezo huu, hii ni kombe la shirikisho na hii ni ligi kuu Tanzania bara, ni vitu viwili tofauti. Haiwezi kuwa sababu ya wao kwenda kufanya vibaya kwenye mchezo huu eti kwa sababu walipoteza kwenye mchezo wa dabi. Kwa hiyo kupoteza kwao kwenye mchezo wa dabi sidhani kama inaweza ikawa sababu ambayo inaweza ikapelekea wao kufanya vibaya kwenye mchezo huo. Concentration ya wachezaji kuwarudisha na pia kuwaelekeza kwamba bana, tumetoka kwenye mchezo fulani tunakwenda kwenye mchezo fulani, umekwisha, tunakwenda kwenye mchezo mwingine, malengo bado yamesalia pale pale. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa shida sana kwa wao kupelekea kupoteza mchezo huu wa kombe la shirikisho.
Pengine sasa unaweza ukawaona ni wachezaji gani ambao Nasruddin Nabi anaweza akawapa faida katika uwanja wa ugenini dhidi ya Rivers United kama mchambuzi, kwa sababu rekodi tunaona kuna wachezaji ambao hususan kama Stephane Aziz Ki ambao Nasruddin Nabi si muumini sana wa kumwanzisha mchezaji huyu. Pengine sasa Bwana Isa, unaweza ukaona ni wachezaji gani watakwenda kuiamua hii mechi japo kwa aina tu ya kiufundi ya wachezaji wenyewe katika michuano hii, lakini pia katika uwanja wa ugenini.
Kwenye kuamua mechi, kila mmoja ana nafasi yake ya kuamua mechi, kwa maana ya kwamba kuanzia kwa golikipa, walinzi, viungo mpaka washambuliaji. Yanga kwa sasa ina bahati nzuri sana, ina wachezaji wengi sana ambao ni wazoefu. Ukimwangalia Djigui Diarra ni mchezaji mzoefu, lakini pia ukienda eneo la katikati analocheza Khalid Aucho na Yannick Bangala wote ni wazoefu. Mwangalie Lomalisa Mutambala ni mzoefu, amecheza timu nyingi mpaka timu ya taifa ya pale Kongo. Fiston Mayele pia bado ni mzoefu. Kidogo Kennedy Musonda ndo unaweza ukasema si mzoefu kwa sababu hakuwahi kucheza nje ya nchi yake ya Zambia, kwa maana ya Yanga ndo timu yake ya kwanza kucheza nje ya nchi ya Zambia, lakini bado klabu ya Yanga wana faida kubwa ama wana wachezaji wengi sana ambao wana uzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji wake asilimia kubwa wana nafasi ya kuamua mchezo, kwa maana ya kwamba kuanzia kwa golikipa wake Djigui Diarra, save ambazo atazifanya, uongozi ambao atakuwa nao, lakini pia eneo la katikati linaloongozwa na Khalid Aucho na Yannick Bangala itakuwa ni sehemu nzuri kwake na sehemu sahihi kwake kuweza kupata maamuzi kwenye eneo hili. Fiston Mayele pia ni mchezaji mzuri, mchezaji mzoefu ambaye pia ana uwezo na yeye wa kuweza kuiamua ama kuamua mchezo huu, lakini hata kina Lomalisa Mutambala, kina Jumaa Shabani, wote ni wachezaji wazoefu na wana uwezo wa kuamua. Kwa hiyo kwenye issue nzima ya quality ya wachezaji, lakini pia uzoefu wa wachezaji wa klabu ya Yanga, mimi sina shaka nao. Nafikiri wana uzoefu mkubwa na wanaweza wakafanya maamuzi mazuri.
Ni asilimia ngapi unaziona za Young Africans kwenda kuchomoa katika kiwanja cha ugenini dhidi ya Rivers United?
50 kwa 50, naweza nikasema hivyo. Itakuwa 50 kwa 50 kwa sababu Rivers ni timu nzuri, lazima tuheshimu, hasa ukiangalia kwamba hawajapoteza wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini pia wana rekodi ile ya kuzifunga timu kubwa kama Wydad Casablanca, ASEC Mimosas, kuifunga kwenye uwanja wa nyumbani si jambo dogo. Lakini pia Yanga na wao wana kikosi kizuri. Wanakwenda wakiwa na rekodi ya kumfunga TP Mazembe kwenye uwanja wake wa nyumbani bao 1-0.
Nje ndani.
Wamemfunga nje ndani. Lakini pia wanakwenda wakiwa na rekodi, wamemaliza wakiwa vinara wa kundi lao. Wanakwenda wakiwa na rekodi ya kwamba wamepoteza mchezo mmoja pekee kwenye hatua ya makundi na US Monastir ndio ambao wamepoteza mchezo mmoja pekee. Kwa hiyo hiki pia wakati sisi tunaongea ubora wa Rivers United, lazima na wao watakuwa wanaongea ubora wa klabu ya Yanga na lazima watakuwa salamu wamezipata, limewafikia hili na watakuwa wanafahamu. Kwa hiyo asilimia bado ni 50 kwa 50. Yanga wana nafasi pengine ya kupata sare na mpira unadunda, hata uwanja wa ugenini wana uwezo wa kupata ushindi pia.
Ndio. Pengine sasa kwa kumalizia, Bwana Isa, unaona ni matukio gani ama ni kipi ambacho Young Africans inatakiwa aende kwa tahadhari kwa kuzingatia kwenye mchezo huo?
Kikubwa, jambo kubwa zaidi ni tahadhari ya kuwaheshimu wapinzani na kufahamu kwamba mpinzani na yeye anaweka wachezaji 11 kiwanjani, mpinzani na yeye ana wachezaji wazuri, mpinzani ana mashabiki na atakuwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza lazima umuheshimu, si kwamba unachekelea kuona labda Rivers ni timu ndogo na nini, hapana. Lazima umuheshimu mpinzani. Iko ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho kitawafanya wao waondoke na chochote kitu kwenye uwanja wa ugenini. Lakini kama wataingia wakiwa na confidence kubwa sana, huenda itakuwa si kitu kizuri sana kwa wao, hasa kwenye mchezo huu wa ugenini. Lakini kitu kingine, kuhakikisha kuwa hawaruhusu mabao mengi. Yaani imezidi sana waruhusu mabao mawili. Hapo imezidi sana waruhusu bao mawili. Na wakati huo huo wajitahidi kutafuta bao la ugenini. Bao la ugenini siku zote linakuwa na nguvu kubwa sana unapokuwa uwanja wa nyumbani. Leo hii hata kama Yanga akafungwa mabao matatu lakini akawa amepata bao moja la ugenini, litakuwa na nguvu kubwa sana kuliko kufungwa mabao 2-0. Akija kwenye uwanja wa nyumbani, naamini kwa Rivers United ana nafasi ya kumfunga kuanzia mabao mawili. Na kitu kingine ambacho tunakiona, tahadhari ya kutokuruhusu mabao mengi. Nasema hivyo kwa sababu Yanga wamekuwa hawana kawaida ya kushinda mabao mengi hata wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Wakati mwingine wanatengeneza nafasi nyingi sana na za kuzitumia na wakaweza kufanya vizuri, lakini bado wamekuwa hawajafanya hivyo. Ukiangalia mechi ambayo walifunga mabao mengi ni ile ya TP Mazembe, mabao 3-1, lakini alikuja US Monastir, alikuja Rio Bamako, wote waliishia kwenye mabao 2-0. Lakini nafikiri kwa namna ambavyo wanatengeneza nafasi, walikuwa na uwezo wa kuscore na kupata zaidi ya mabao yale ambayo walikuwa wanafanyaje, walikuwa wanayapata. Lakini kitu kingine wanachotakiwa kukifanya klabu ya Yanga ni kutumia nafasi.
Ndio.
Utakubaliana na mimi ya kwamba Yanga wamekuwa wakicheza mara nyingi sana, wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwenye kuzitumia ndio imekuwa shida. Hata mchezo wao wa mwisho wa dabi, si kwamba hawajatengeneza nafasi, nafasi wamezitengeneza, lakini kwenye swala la linapokuja la matumizi bado imekuwa shida kwao. Licha ya kwamba wana washambuliaji wazuri, wanachezesha washambuliaji wawili kwa maana ya Kennedy Musonda, yuko pia na Fiston Mayele, lakini wamekuwa na shida kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo Mohamed Nasir Dinabi anapaswa kuliangalia hili kwa jicho la tatu na kuhakikisha namna gani ambavyo atazitumia nafasi, kwa sababu kuna michezo ambayo utacheza utakuta umepata nafasi chache sana, lakini hizo hizo unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa uzitumie. Kwa Kwa hiyo iko kitu ambacho wanatakiwa wakijue klabu ya Yanga na wazitumie nafasi ambazo watazipata.
Bwana Isa Suleiman, unaiona nafasi ya Young Africans kufika hatua ya nusu finali, of course mpaka finali yenyewe na kuchukua ubingwa wenyewe?
Kuchukua ubingwa ama kufika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa bado ni ngumu. Kwa sababu ukiangalia kuna timu kubwa pale, kuna Pyramid, kuna FAR Rabat, hizi zote ziko pale. US Monastir mwenyewe tumemuona si mchache kihivo, ana kitu. Lakini kwenye hatua hii ya nusu fainali na hata pengine kuvuka kwenye hatua ya nusu fainali, bado nafikiri nafasi hii ipo, lakini cha kwanza kwa sasa Yanga wa focus kuvuka kwenye hatua hii ya robo fainali. Wasifocus kwenye hatua zinazofuata, waangalie hatua ambayo ipo sasa hivi. Ikiisha mipango hii, waanze na mipango mingine ya kwenda kuvuka kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini kikubwa ambacho nakiona mimi kwa sasa hivi, wa focus na kuvuka kwenye hatua ya robo fainali, na nafasi hii bado ipo. Kwa hiyo kama watavuka kwenye hatua hii pia itakuwa ni level nzuri na level kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Lakini kusema kuchukua ubingwa kwa sasa hivi ama kufika fainali sasa hivi bado itakuwa ni mapema sana kuisema hivyo Yanga. Lakini kwenye hatua hii ya robo fainali bado nafikiri Yanga nafasi anayo, ana uwezo wa kuvuka na akaingia kwenye hatua ya nusu fainali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, umesikia uchambuzi uliojadudu ama uliojadidi, ulioyakinika na uchambuzi ambao umetulia zaidi, uchambuzi ambao ukiusikiliza kwa kina kuna kitu kichwani kwako ama kichwani kwako unakipata. Kuelekea kwenye mechi ya Rivers United dhidi ya Young Africans, Yanga ataanzia katika uwanja wa ugenini. Bwana Isa Suleiman ametoa takwimu zote ambazo pia Young Africans inatakiwa azizingatie. Si mechi rahisi sana, ni mechi ngumu kama je Profesa Nasruddin Nabi atazichanga karata zake vizuri. Bwana, kwa dakika hizi huu ulikuwa ni uchambuzi mzuri, uchambuzi ambao tumeupata kutoka kwa ndugu yangu Bwana Isa Suleiman, na hapa ni jijini Mwanza, na huyu ndugu yangu yuko hapa Sauti, ni uchambuzi na kutangaza boli analijua. Kwa hiyo usishangae ukaja kumuona kwenye viunga vingine. Bwana, ni mimi Juma maarufu Super Sabu Seka, nyuma ya kamera alikuwa ni Mkapa, na hii ni Supa TV. Nazungumza na wewe shabiki wa Young Africans, lakini pia inazungumza na wewe mwananchi popote ulipo pale Tanzania. Bye bye.